Kama pengine kuna kipindi ushawahi kufikiria kuwa sayari ya dunia tunapoishi sio mahali pazuri, basi fikiria tena. Wanasayansi wamebaini sayari nyingine walioipa jina la K2-141b ambayo mvua yake ni ya mawe, ikiwa na ziwa la moto la miamba iliyoyeyuka ambalo limechimbwa umbali wa kilomita 100. Kasi ya upepo wake ni mara 4 zaidi ya kasi ya sauti inavyosafiri. Upande mmoja ni majivu ya moto yaani lava, lakini upande wa pili ni baridi kupita maelezo. Sayari ya K2-141b inapatikana umbali wa miaka 202 ya nuru kutoka sayari ya dunia. Katika sayari hii ya ajabu, mwaka mmoja unakamilika chini ya saa 7 kulingana na wanasayansi. Na kwa sababu ya jinsi ilivyo, mchana ni joto kali na usiku kuna baridi kali. Ni sayari ya nguvu na ya kufurahisha, kwa sababu ingawa sio kubwa kushinda sayari ya dunia tunayoishi, nguvu ya vutano ni mara 5 kuliko ya dunia. Ingawa sayari ya K2-141b iligunduliwa kwa mara ya kwanza 2018 na wanaanga wa Kepler Space Telescope. Sasa hivi ndo wanaanga waliogundua maajabu ya sayari hiyo ya kipekee. Ingawa mzunguko wa sayari ya K2-141 ni ndani ya saa kadhaa, wala haisogei moja kwa moja kama ilivyo kwa dunia. Hii inamaanisha kuwa theluji mbili ya sayari hiyo inamulikwa na jua na kiwango chake cha joto kinaweza kufika hata nyuzi joto 3000 za Celsius. Pia kitu kingine cha tofauti, sehemu nyingine iliyosalia ya sayari hiyo huwa kila wakati ipo kwenye giza na nyuzi joto upande huo inaweza kushuka hadi 200 za Celsius. Kile unachostahili kutilia maanani ni kwamba kila kitu katika sayari hii kimetengenezwa kwa mawe. Hii ni kwa sababu ya joto la upande wa nje wa sayari wakati wa mchana, ambalo liko juu sana kiasi kwamba linayeyuka na kuwa mawe. Inashangaza kweli, lakini ndio kweli wa mambo ulivyo. Lakini ile sehemu ya giza nyakati za usiku haina joto, na hiyo ndiyo sababu usiku kunakuwa na baridi ya ajabu mno. Na ninakuletea taarifa hizi ni mimi Funnyboy TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kismaty TV. Asante na siku nyingine tena.